Sana kwa kunikaribisha kwenye timu. Mi nadhani kama timu yetu ilivyo kwamba we do it big, nadhani tutafanya kitu kikubwa sana sana kuliko vile watu wanavyotegemea. Na kama kuna yeyote ambaye hajawahi kufika The Base, naweza nikasema ni sehemu moja ambayo ni classic sana. Yaani nishapiga club nyingi sana hapa Tanzania, lakini The Base na nadhani ni sehemu ambayo kama hujawahi kufika inabidi ufike. So mi napenda sana kuwakaribisha wale wote ambao wanapenda burudani, wale wote ambao wanapenda sehemu nzuri ya kula bata, na kama walivyosema tuko open Monday to Monday, lakini kubwa zaidi ni Ijumaa na Jumamosi ambazo nadhani hizo ndo zitakuwa siku zangu rasmi za kuwa na play hapa. So kwa kesho tunaanza rasmi. Kesho tarehe 4.
Tarehe
Yes, tarehe 4 kesho Ijumaa tunaanza rasmi weekend takeover, na mimi nitakuwa kama main DJ nikiwa nashirikiana na DJs wengine. Kuna DJ Jazz, mtoto wa kike mzuri sana ambaye pia anapiga ngoma balaa. Alafu tuko na DJ Big, pia ni brother yetu pia na yeye tulikuwa tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba unapata burudani ambayo hautoijutia ukifika The Base. So nawakaribisha sana washikaji zangu wote ambao mnapenda bata, ambao mnapenda sehemu nzuri za kuenjoy. Ni sehemu moja tu Tanzania naweza nikasema ambayo ina mziki mzuri na ina place nzuri. Unaweza ukaja na mtu yoyote, unaweza ukaja na mshikaji wako, unaweza ukaja na manzi yako. So karibu sana The Base. Kesho Ijumaa tunaanza rasmi jamani. Karibuni sana.
Naitwa Gaetano as Operation Manager The Base, na niko hapa kushirikiana na timu kama marketing na idara zingine, ndo msimamizi mkuu wa shughuli za The Base. Tuna vitu mbalimbali tunavifanya hapa The Base. Mfano tuna restaurant, mchana tuna buffet, lakini pia ni sehemu nzuri sana kama kuna watu wanapenda kukaa kwa ajili ya kufanya meeting na watu mbalimbali wamekutana hapa. The Base ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha. Alhamisi pia tuna siku ya Skylight Band, tuna bendi ambayo ni nzuri sana Bongo hapa. Tunapenda kuwakaribisha raia, mtu yeyote anayekuja siku ya Alhamisi anapata burudani na cocktail fulani fulani hapa tunazitoa hapa. Kwa hiyo tunawakubali wateja wetu, tunawapenda sana. Tunapenda media pia mtusaidie kupush na kupull up wateja, kwa sababu bila nyie pia hatuwezi kujulikana. Kwa hiyo tunahitaji sana support zenu, na mteja yoyote anayependa kuja The Base akifika hata tamani kurudi tena sehemu nyingine. Kwa hiyo tunahitaji wateja wengi, na mimi as operation manager sitawaangusha wateja wanaokuja hapa. Nitahakikisha wanaondoka wakiwa satisfied, huduma nzuri, kila kitu kitakuwa safi kabisa. Karibuni sana, karibuni.
Kwa wateja ambao wako kwa hali ya chini, nadhani pia inatoka kwa sababu ya matangazo ambayo tunarusha. Unajua matangazo kama tulivyosema, tuko katika mapinduzi ya burudani, means kwamba tuna team ambayo imejipanga. Pia matangazo yetu ambayo wanaruka ni very professional. Kwa mtu kwa nje anaweza akaona kwamba kuna ni very expensive, lakini kama sasa hivi ukicheki kuanzia leo hii tushaandaa affordable prices watu kuja kuspend hapa. Kuna buckets ambazo za bei ya chini, umeona, ambao utakuta tu kwa bia ya kawaida inatoka kwa 3500, ambayo bia sita inatoka kwa 20,000. Kwa hiyo kuna menu yetu ambao tunaweza kuipata kwa wale watu ambao wako chini, umeona, bei ambazo hauwezi ukaziona sehemu nyingine, especially kwenye classic place kama hii. Yaani kuna special deals ambazo ziko kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kwa walengwa, kwa watu wa chini, lakini kwa wale pia watu wanaopenda kujimwambafai ni wale pia wana menu yao special kabisa kwa ajili ya kuweza kujimwambafai wakifika The Base. Lakini tunagusa wale watu ambao kwenye low level income, wale kwenye kipato cha chini mpaka cha juu, lakini kuna different special deals na special menu, lakini wao wasiogope, kwa sababu utakuta mtu anaogopa kwa matangazo yanavyoruka, utakuta yanatoka sana so classic, kwa mwisho wa siku mtu anatuchukulia vibaya, lakini in the end hapa ni sehemu ya kila mtu, kwa sababu ni tumejaribu kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Mtanzania anaweza mwito ambao umeitikia. Nasema asante kwa media zote ambazo zimefika. Hapa mbele yenu ni team au ni management baadhi ya The Base.
Na lengo letu kwetu sisi kualika katika siku ya leo, cha kwanza tunaamini kuna watu wengi bado hawajaitambua The Base vizuri, especially kuanzia location na jinsi ilivyo, na pia ni bahati au ni nafasi kwa watu wengi kujua The Base kupitia waandishi ambao wamefika hapa. Kwa hiyo kwa majina naitwa Romeo, mimi ni mkuu au ni naendesha idara ya masoko ya The Base, na pia nipenda kuambia au kuwapa brief kuhusu The Base ilivyo. The Base ni restaurant, lounge na club. Inawaka katika theme tatu tofauti, ambayo theme hiyo ndio mgahawa, lounge na club, ambayo imegawanyika katika masaa tofauti. Na lengo letu sisi kuja katika industry ya burudani na migahawa ni kwamba tunataka tulete kitu cha tofauti. Kama mmeona mmezunguka around the base, mmeona kuna different decoration, kuna different design ambazo nyingine ni very unique, na pia theme zetu za usiku pia ukiacha kwa wale wapenda burudani, nazo tunatoa theme tofauti ambazo ni very classic and amazing. Sisi tunaenda na the slogan ambayo inaitwa We Do It Big. Na katika We Do It Big tumeifungua The Base sasa hivi tuna mwezi mmoja takriban ambao tumefungua, na sasa hivi tunataka tuwape watu sasa burudani yenyewe, kwamba sasa hivi tunataka tuende sasa extra mile kuwapa watu burudani. Tumezindua mwezi mmoja ilikuwa uzinduzi, tunafanya vitu vya kawaida, lakini sasa hivi tunataka tuanze vitu vikubwa. Na hapa mbele yenu leo tutaambia ni vitu gani ambavyo tumeandalia, lakini vyote ni katika tasnia ya burudani na pia katika sekta ya migahawa. Umeona? Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuambia kwamba Watanzania wote mtupokee. Sisi The Base tunapatikana Dar es Salaam Tanzania, Millennium Tower 2. Wengine wanaweza kusema ni Maisha Basement ya zamani, lakini sisi ni The Base ambayo location yetu ukiingia ipo basement 1 katika jengo la Millennium Tower 2. Kwa hiyo maneno mengine, yupo hapa mwanadada ambaye ni public relation manager, anaweza kaelezea katika sekta ya burudani.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao wamefika leo hapa The Base. Napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha watu The Base, maana ya The Base, The Base ni nini, kwa nini The Base. Kwanza kabisa The Base is house of entertainment. We do it big. Tunapenda kuwapa wateja wetu ama wanafamilia wetu vitu vizuri, vitu vikubwa. Tuna theme tofauti tofauti wiki nzima. Kwanza tuna weekend takeover ambayo hiyo inakuwa Jumamosi na Ijumaa, tukiwa na live music from our best DJs. Tunaanza na DJ Summer this week, by the way. Yes. Na tuna DJ wawili, kuna DJ Biggie na DJ Jazzy. Hao ndo watu ambao huwa wanaendesha weekend takeover Friday na Saturday. Na pia tuna coming soon ya karaoke, which bado hatujaichagulia siku. Tunajaribu kutafuta maoni kwa wateja wetu wangependa ifanyike lini. It's either Jumatano ama Jumapili. Na pia tuna theme ya Stress Out Monday. Tunajua kwamba Mondays ni siku nzito sana. So it's stress out means umetoka kwenye weekend, you had fun and it's Monday and it's not easy and you're stressed.
Still stress.
So tunapenda kuburudika na nyie kabisa on Mondays, na tuna Red Tuesdays. Yeah. Theme ya Red Tuesday ni kama upendo fulani hivi. Wewe uko kwenye mahusiano, una danga lako, una mtu yoyote ambaye una mahusiano naye na unataka kuja kula naye bata, this is the place for you guys. Karibuni sana The Base. We love you guys and this is our team.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Yeah. Kwa hiyo katika sekta tunasema kwamba Ijumaa tuna kitu kina Ijumaa na Jumamosi tuna weekend takeover. Means katika weekend takeover Ijumaa hii na Jumamosi tunaanza kwa kuzindua na tunatangazia kwamba sasa hivi tunafanya kazi na one of the best DJ in East Africa ambao ni DJ Summer. Kwa hiyo Summer yupo hapa na yeye ataelezea, na the theme ya kesho ni kwamba vibe ambao ni vibe la.